Hayo yameelezwa na kamishna wa kazi afisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Fatuma Idi Ali alipotembelea hoteli ya Moja Tu iliyopo Kiwengwa, mkoa wa Kaskazini Unguja. Kamishna huyo amefika hotelini hapo kwa lengo la kukagua mikataba ya wafanyakazi, karatasi za malipo ya mishahara, vibali vya kufanyia kazi kwa wageni na mazingira ya ufanyaji wa kazi kwa waajiriwa. Bi Fatuma ameuagiza uongozi mpya wa hoteli hiyo kuhakikisha unaweka mazingira salama ya ufanyaji wa kazi ili kuweka mazingira mazuri zaidi ya utekelezaji wa majukumu ya wafanyakazi.
Sasa na chumba hichi kweli ndio hicho laundry na pasi humu humu ni sahihi? Eh? Tuambie alternative ambayo haitamkwaza vile vile mwekezaji, kwa sababu haya ndio mazingira yake ya laundry alionayo. Lakini humu si mahala, yani sio mahali rafiki ya kusema hao wafue humu, wapige pasi humu. Sasa hebu tuambie wewe, yani ndo mtaalamu wake, ndo mshauri wake, utamshauri nini kuona kwamba vile vile hali ya usalama na afya za hawa wafanyakazi nazo vile vile zinalindwa?
Baada ya kuwahoji wafanyakazi wa hoteli hiyo, kamishna huyo amewahakikishia wafanyakazi hao kwamba atazifikisha changamoto zao kwa wahusika ili kupatiwa ufumbuzi.
Kuna wafanyakazi ambao wapo hapa zaidi ya miezi hiyo, zaidi ya miaka mitatu minne, lakini hakuna michango yao ya ZSSF haiwasilishwi. Kwa hiyo tutaiambia uongozi mpya ufahamu na tutautaka uweze kuwasilisha michango yote, kwa sababu kunakuwa kuna deni. Hata kama mwajiri sio alopita anafanya nini, bado ile ni burden ya mwajiri na atapaswa kufanya hivyo.
Kwa upande wake, afisa kazi mkoa wa Kaskazini Unguja, Juma Muhidini Juma, ametolea ufafanuzi kuhusu namna ya mwajiri anavyotakiwa kumhudumia mfanyakazi wake iwapo atapata matatizo kazini ikiwemo ugonjwa na ajali.
Hali ya kwanza tunaangalia huu ugonjwa au kifo hichi au kuumwa huku kumesababishwa na kazi. Daktari atathibitisha kwamba maradhi haya ama kifo hichi ama kuumia huku kumetokana na kazi yake. Ikiwa ni hivyo sasa, daktari yeye ndo atakayeandika huyu apewe mapumziko ya wiki 2 au ya mwezi mmoja au ya siku 3. Sasa endapo hali inaonekana ya muda mrefu zaidi, sheria imeelekeza kwa likizo isiyopungua miezi 6 na mshahara kamili. Hali imeendelea tena, bado anaumwa, hajisikii vizuri, apewe muda wa miezi 3 na nusu mshahara. Hali bado inaendelea vile vile, basi mkataba wake utavunjika kwa sababu ya kuumwa.
Kwa upande wake, meneja mkuu wa hoteli ya Moja Tu, Amit Dhanda, amemshukuru kamishna huyo kwa kuendelea kuhakikisha wanasimamia vyema sheria za serikali katika maeneo ya kazi, na amewaahidi viongozi hao kuwa watahakikisha wanatatua changamoto zote zinazowakabili wafanyakazi wao. Ni wajibu wa serikali kupitia kamisheni ya kazi kuhakikisha kuwa wawekezaji wanazingatia sheria za nchi katika kulinda haki za wawekezaji na wafanyakazi katika sehemu mbalimbali za uwekezaji ikiwemo mahotelini. Sadam Seif, ZCTV, habari.